Yupo Tenson Po, yupo William Benedicto, Professor. Mimi ni Doto Mboi, unaweza kuniita Force number 9, hujakosea kabisa. Unaweza kushiriki na sisi kupitia 0755 422 99, 0755 422 99. Hiyo ndio namba ambayo unaweza kutumia kushiriki nasi hapa mjengoni na kuhakikisha kwamba Sportslight inakwenda sawia ben sawia. Lakini kubwa zaidi ni kuhusu dabi ya Kariakoo ambapo Simba atakuwa mwenyeji akimwalika Dar es Salaam Young Africans pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Profesa, dabi hizi zinachanganya akili, Profesa.
Ya, kwa baadhi ya watu zinawachanganya akili, lakini kwangu mimi nadhani dabi ndio kitu cha muhimu. Unajua ligi unapoizungumzia Egypt unazungumzia dabi ambayo inawakutanisha ni Al Ahly na nani pale wanacheza, lakini na Zamalek.
Zamalek.
Yes, unapoizungumzia Tanzania unaizungumzia Simba pamoja na Yanga. Nishawahi kumuuliza siku moja captain, nikamwambia hivi Tanzania sisi tuna ushabiki wa aina gani? Je, tunaupenda mpira au tunapenda Simba na Yanga? Yeye akaniambia bwana, huenda ni Simba na Yanga ndio ambayo inatufanya tuupende mpira. Kwa hiyo tunapozungumza dabi tunazungumza one of the best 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 match. Nikukumbushe tu unaizungumza dabi ya tarehe 11 mwezi wa 12, dabi ambayo Fiston Kalala Mayele nadhani ilikuwa ni appearance yake ya pili kama sikosei, baada ya ile ya kwanza kuweza kuwateketeza Simba Sports Club.
1 mwezi wa 12.
Unaizungumzia dabi ambayo tukaanza kushuhudia combination ya Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala Litombo. Unaizungumzia dabi ambayo tukaanza kumuona sasa mtu kama Dickson Job akiwa kwenye ubora wake.
Dickson Job
Lakini unaizungumzia dabi ambayo tunamkumbuka Joash Onyango ndo akawa anaagaaga. Lakini unaizungumzia dabi ambayo Enoch Inonga Baka anakuja kufuta kilio cha mashabiki wa Simba kwa baada ya kuondoka kwa Serge Pascal Wawa, akaja kuchukua nafasi. Dabi ambayo ilianza Simba waliingia na formation ya 4-3-3, lakini Nabi akaamua bwana, mimi naenda na double pivot ya watu wawili ambao walikuwepo Dr. Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala. Mpaka dakika 90 zinatamatika, kila timu ilikuwa inaona inaweza ikashinda ile game. Kwa hiyo nadhani dabi ya tarehe 11 mwezi wa 12 pia ilikuwa ni moja kati ya dabi bora. Kuanzia hapo mpaka sasa hivi au tuseme kuanzia tulivyoanza kuzichakata dabi mpaka sasa hivi, sidhani kama kwenye ligi kuna dabi ambayo ishawahi kutoa magoli zaidi ya mawili. Sikumbuki kama hiyo ishatokea, sababu baada ya hapa dabi ambazo zinafuata ni 1-1, bila bila, 1-1, bila bila. Kwa hiyo unagundua kwamba kumbe zinaanza kukutana timu ambazo ziko very strong pande zote mbili. Kwa hiyo nadhani dabi ya tarehe 11 mwezi wa 12 nayo ni moja.